Maombi, maombi ya watu wake. Mungu jibu maombi, maombi ya watu wake. Rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza kwa wakati huu, kuna wakati mwingi ndani ya maisha haya unaweza fika ukakate tamaa. Kuna wakati mwingine katika safari ya maisha haya unaweza fika mpaka ukajiulize kwamba je, Mungu ujibu maombi? Kuna wakati mwingine pia katika safari ya maisha haya unaweza fika ukajiulize, je, haya ninayoyapitia yatakwisha lini? Kuna watu ambao wameyapitia magumu katika safari ya maisha haya mama. Maisha unayoyaishi, hata nyumba unayokaa peke yake, changamoto unazozipitia katika maisha yako, unajiuliza kwamba huyu Mungu ambaye wachungaji kila wakati wanakesha kutuambia kwamba there is a God in heaven, huyu Mungu yuko wapi? Kuna wakati mwingine maisha yanaweza kuwa magumu kana kwamba ni jiwe. Hata mwenyewe unapojiangalia unajiuliza, kwa nini nalizaliwa? Kwa nini ninaishi? Na ikiwa kuna Mungu, mbona nikaishi katika maisha kama haya? Why should I live such a kind of life if there is God? Mbona niishi katika maisha haya? Mbona nimekufa katika uchochole? Mbona naishi njaa? Mbona sipati tumaini katika maisha haya? Na kisha mnakesha kuniambia Mungu yupo. Where is God when I'm suffering this kind? Mungu yuko wapi napoteseka? Maisha yamekuwa magumu. And you keep telling us day in, day out, there is a God. Where is that God? Maswali kama haya yanaweza kuwa yanakimbia katika akili yako. Hata wengine wamekata tamaa, wametoka ndani ya makanisa, wameikana imani, simply to go and look for the life. Wacha nikukumbushe rafiki yangu, unaweza fika, ndio maswali hayo ni magumu sana kuyajibu kibinadamu, na ndiyo maswali kama hayo yanaweza kuwa ni mazito haswa kuyajibu, lakini hebu nikupe taswira hii kwamba kabla ya kukaa kwako katika maisha haya, maisha yalikuwepo. Halo, sikiliza. Kabla hujafikiria kuzaliwa, Mungu alijua kwamba utakuwepo. Na kabla ya kufikiria chochote katika maisha haya, kufikiria kwamba utanunua gari, utajenga nyumba nzuri, utafanya nini, God had known. Mungu alikwisha jua. Kile anachokihitaji ni wewe uendelee kukuwa submissive to him. Ndio maana unaona kwamba maisha ya mwanadamu na Mungu, the relationship between God and humanity, inafaa iwe ni uhusiano wa mtoto na mzazi. Mtoto utamtandika, baada ya kumtandika atakimbia tena kuja kwako. Ina maana gani? Huo ndio upendo wetu kati ya sisi na Mungu. Tunapokosa kufanikiwa, tusitange mbali na Mwenyezi Mungu. Tunapopitia maisha magumu, tusitange mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa wakati ulioandaliwa, kwa muda wake, Mungu atafanya yote kwa wakati wake. Kwa hivyo maisha ulio nayo, yale unayoyapitia, changamoto za maisha yako, zisikutenge na upendo wa Yesu Kristo. Usije ukaikana imani yako kwa sababu ya yale ambayo unayapitia. Yes, questions may run in your life, but remember the answer belongs to God. Therefore, there is an answer for us. Where? In Jesus Christ himself. Yesu alipokuja, nafikiria hakuwa hata na nyumba kama hii. Acha nikupe tu taswira ya nyumba hiyo uione vizuri. Yesu alipokuja katika ulimwengu huu hakuwa na taswira hata ya nyumba kama hiyo. Lakini alipoishi katika maisha haya, aliendelea kuishi katika maisha haya. He stayed here for 33 good years. He had nothing, but he lived. You too. Usijipe stress za maisha haya rafiki yangu. Kama Mungu amekujalia uhai, Na Mungu amekuwezesha, umeamka, una afya nzuri, unaweza pata chakula ya kula na kunawili na familia yako na kufanya moja mbili tatu. Hiyo inakuwezesha tu kufanya kazi yake. Endelea kumtumainia Bwana na endelea kumwamini siku zote, hakika atakufanikisha katika mambo yako. Kwa hivyo jipe moyo, jikaze, jitume katika shughuli zote, hakika utafanikisha malengo yale Mungu alikuumba uyafanikishe. Usife moyo, jitume, jipe tumaini, na zaidi ya yote endelea kung'ang'ana, maana Mungu atakushika mkono. Unapong'ang'ana, endelea kumtumainia Bwana, kama vile ambavyo Nehemia wanajenga mkono mmoja ukiwa na nini? Na silaha, nawe pia mkono mmoja ukimwomba Mungu, mkono mwingine ukifanya kazi. Let us submit ourselves to God, na Mungu atatutendea maajabu katika safari ya maisha yetu. Endelea kuwa katika maisha haya ukiwa na tumaini kwamba Yohana 14, nimeenda kuandalia makao na nitakaporudi tutaenda pamoja katika makao ya milele. Usikose katika ufalme wa milele kwa sababu ya tamaa za maisha haya. Hapana. Be satisfied, be contented. Ridhika na kile ambacho unacho na ishi kadri ya uwezo wako. Usiishi kufurahisha mtu, usiishi ili uonekane. Ishi kwa uwezo wako, ishi kadiri ya vile ambavyo unaweza, na zaidi ya yote mtukuze Bwana katika kila swala. Mungu akubariki.